Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo iwaje kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha mimi miguu? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha miguu huna shirika nami. Fungu la 9, Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali usafi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Fungu la 12, basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Bwana asifiwe. Yesu anafanya huduma ya pekee aliyoifanya mara moja tu katika maisha yake yote hapa duniani, na ilikuwa ni huduma ya mwisho aliyoifanya na fundisho la mwisho na hubiri la mwisho alilofanya kwa wanafunzi wake. Na baada ya hapo Yesu alikamatwa kwenda kusulubiwa. Inasemekana hii huduma ilifanyika siku ya Alhamisi jioni, maana Ijumaa iliyofuata ndipo Yesu alisulubishwa. Petro anakataa huduma ya Yesu, na Yesu anamwambia Petro, usiposhiriki huduma hii pamoja nami, anamwambia huna nini? Huna shirika nami. Na mwisho Yesu anauliza swali, anawauliza wanafunzi wake, je, mmeelewa tendo hili? Na leo nauliza watu wa Tarakea, je, tukio lililoko mbele yetu nalielewa? Inashangaza tu kwamba kuna wengi katika makanisa yetu ambao saa ya huduma hii takatifu wengi wanatoroka na wengi wanakimbia, lakini na imani si watu wa Tarakea. Maana Yesu anasema usiposhiriki huna shirika nami. Unapokimbia huduma hii takatifu, hii maana yake ni kwamba unaikataa kafara ya Yesu maishani mwako, na unakataa kwa makusudi mpango wa Mungu wa ukombozi kwa ajili yako. Na mbingu zinashangaa kwa Mkristo yoyote anapokwepa kushiriki tukio hili, maana anakimbia wokovu wake.
Shangaa mtu anakuambia sijajiweka sawa. Unaweka sawa nini? Unaweka sawa nini? Hata kama liko jambo, unachukua siku ngapi kuweka sawa na Mungu? Neno moja, sentensi moja hapo ulipokaa inatosha kuweka sawa na Mungu. Huna haja ya kukimbia. Hakuna njia nyingine ya wokovu isipokuwa kuwa na ushirika na Kristo. Tambua hili, unakataa ukombozi kwa kuikwepa meza ya Bwana. Na mchana wa leo wapendwa, Yesu ametukaribisha. Ameandaa meza hii kwa ajili ya kila mmoja wetu ili tushiriki pamoja katika meza aliyoiandaa Yesu. Nami mchana wa leo nawaalika, karibuni tushiriki meza ya Bwana. Tushiriki kutawazana miguu, kila mmoja na mwenzake bila kubaguana. Na kisha tushiriki pamoja damu na mwili wa Kristo kwa njia ya kielelezo cha divai na mkate, kama ukumbusho wa kafara kubwa aliyoifanya Yesu kwa ajili ya wokovu wetu. Na kwa kufanya hivi tunajisalimisha uwezo kwa uwezo wa Mungu, na tunakiri udhaifu wetu na kutumainia damu ya Kristo pekee. Na hivyo kwa namna hiyo tunatangaza ya kwamba hakuna mkombozi mwingine isipokuwa Yesu peke yake. Hakuna utakaso mwingine isipokuwa damu ya Yesu peke yake. Na ya kwamba tunatumaini na kuamini ya kwamba hivi karibuni anakuja upesi kutukomboa katika makucha ya Ibilisi. Watu wa Mungu, karibuni katika tukio hili muhimu sana.